I speak to you?
Yes, man of God.
God says I deliver you.
Yes.
Okay?
Yes.
Now. See, the stagnation in all your life.
Yes.
The stagnation in all your life.
Yes. My life.
And the reason why you are so stagnated in all your life, now, you have what you call a clan star, clan.
Yes. Mm-hmm.
Okay?
Yes.
When you are delivered, your entire clan is delivered.
Yes. Amen.
When you are under curse, the clan is under curse.
Yes. Amen.
Amen. Prophesy deeper, Papa.
That even as I'm prophesying to you, what God is showing me, I'm seeing you in marriage.
Yes. Yes.
Okay?
Yes.
I'm seeing you in marriage.
Mm-hmm.
Okay?
Yes.
Okay?
Yes.
But there's a problem in your womb. There's a problem in your womb. Is it true?
Very true, man of God.
You are trying to look for a child you're not getting.
Oh, yes.
It's because of this clan spirit. This clan spirit that is holding your life.
Yes.
It's because you have a clan star, clan star.
Yes.
So that's what's holding your womb.
Yes.
And they bound you in the village. They bound you in the village.
Yes.
They bound you in the village.
Yes.
And what I'm seeing, even on your husband's side,
Yes.
On your husband's side,
Yes.
Some husband, Shakatara. Somebody, Levi, something like Levi.
Levis. Yes, oh man of God, yes.
It's Levi.
Levis.
Wow.
Levis.
Levis.
Wow.
Levis.
Wow.
Levis.
Can you say prophesy?
Prophesy.
Even on his side, there's a problem.
Yes.
Okay? There are altars. There are family altars on his side.
Yes.
So that's what is affecting your progress and his progress. But after I pray for you,
Yes.
Yes.
after I pray for you,
Yes.
Yes.
all your doors are open in Jesus' name.
Amen.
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 What I'm seeing, you are not born to be in Kenya. You are not born to be in Kenya.
Yes.
After I pray for you, after I pray for you, I see you settle in the US.
Yes. Yes. Oh, it's true.
Amen.
We are planning for that, Lord.
Wow. Wow.
Eh?
We are planning for that.
You are planning for that.
Yes.
You are planning for that.
Yes.
Hey!
Can you say prophesy?
Prophesy.
Now look here. After I deliver you, your family is free.
Yes. Thank you, Jesus.
Dedicate your stars. You are going far.
Thank you, Jesus.
You are look here. By this time next year,
Yes.
Hey, hey.
I'm seeing John in your stomach.
Oh.
Wow. Hey!
You are here, you are barren.
Yes.
There are evil spirits holding you.
Yes.
I set you free in Jesus' name.
Amen.
Now, I'm delivering you. Money, stagnation is over. You stay in the place of work.
Amen.
I see you working.
Yes.
You are working.
Yes.
Okay?
Yes.
But you are not, but things are not doing well for you.
Yes.
You're asking for salary, but things are not doing for you.
Yes, man of God.
Is it true?
Very true, man of God.
It's because of this spirit from your village.
Oh, yes.
But today you are free in Jesus' name.
Thank you, Jesus. Amen.
Come out. Evil spirit. The name of Jesus Christ.
No!
You village spirit.
No, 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 no. Unafungua kama nani? Hmm?
Umetoka ufalme gani?
Unafungua kama nani wewe?
Umetoka ufalme gani?
Kuzimu.
Kuzimu.
Eh. Mbona utakumfungua wewe?
Mmefanya nini ndoa yake?
Haolewi huyu.
Eh?
Haolewi.
Haolewi.
Tumemfunga.
Si unaona?
Eti analia nataka mtoto, nataka apate wapi?
Unaona hiyo?
Yes.
Analia afanye nini?
Apate mtoto.
Apate wapi?
Apate mtoto. Lakini apate wapi?
Lakini wapi?
Lakini wapi?
Oh.
Analia apate mtoto, lakini apate wapi?
Atapata kwa Ororo Master.
Wamefunga. Hey!
Ororo Master atampea mtoto.
Eh?
Eh.
Shika huyu.
Umemshika?
Habanduki huyu.
Eh?
Hatoki. Nimemshika hivi.
Umemshika hivi?
Hivi.
Ati apate mtoto. Wamwona vile yuko huyu. Yuampenda yule mpenzi wake, yuampenda yule, wanapendana lakini
Umewafunga.
Nimewafunga ati waoane. Hao ni nyota.
Hao ni nyota.
Hao ni ati yuampenda yo fiancé wake, yuampenda wewe.
Hiyo mpenda, lakini kuna mtoto apata wapi?
Yuampenda.
Lakini leo atapata katika jina la Yesu.
Lakini leo atapata kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Huyu
Okay, mmekaa ndani yake miaka mingapi?
akiwa class 3.
Miaka mingapi?
Akiwa class 3 huyu nakwambia ni bilionea huyu.
Huyu ni bilionea.
Huyu ni bilionea huyu, lakini hatutaki aende mbali, ati anapanga kwenda US, waende kufanya nini huko? Watabaki hapa Kenya. Lakini leo ukimfungua nakwambia wanaenda kuishi US.
Piga Yesu Kristo maka. Shangweni, shangwe na ndere. Roho imwema, roho imwema, roho imwema, Mungu wangu ni wema.
Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Afungua ni mwema, akomboa ni mwema, anatenda ni mwema, Mungu wetu ni mwema. Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Wa Manyuru ni mwema, anajibu maombi. Mungu wetu ni mwema, Baba yetu ni mwema. Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Mshangilia ni mwema, anatenda ni mwema, wa Manyuru ni mwema, anajibu ni mwema. Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Atupeleka na ng'ambo, anatupa na ndoa. Wa Manyuru ni mwema, tunampenda ni mwema. Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema.
Aya. Fungua, fungua tumbo. So she's being delivered in her stomach. So, kuna nini kwa tumbo?
Madhabahu.
Mmekelea madhabahu kwa tumbo.
Meka madhabahu hapa.
Mmekelea madhabahu hapa.
Madhabahu hapati mtoto huyu, na alikuwa muite John vile umesema.
Alikuwa mwite John vile nimesema.
Alikuwa muite John vile umesema.
Shangwe na ndere. Are you getting it?
Yes.
You know, what we prophesy is from heaven.
Yes. Amen.
Even demons know I'm a prophet. I prophesy against what they have done.
Yes.
And what I say is what is supposed to be from heaven.
Yes.
Amen.
Can somebody say more fire?
More fire.
Even herself, she didn't know she's supposed to give birth to John. But me, I know. And the demons know.
Amen.
You can imagine, you yourself, you don't know. Okay?
Yes.
The demons know. And it's only God who knows.
Yes.
Are you getting it?
Yes.
So that's why prophecy is very important. It helps you to come out of a situation you do not know. Can somebody say amen?
Amen.
You know, if they build an altar in your womb, you can never have children. You can only have attacks of spiritual husbands. You can only have pain in your stomach, things moving in your stomach. You see? Sasa Yesu alisema kilicho na mwanzo kuna mwisho. Sasa Bebeni madhabahu yenu na mwende kuzimu na msiwahi rudi.
Mbona utakuniua mimi?
Eh?
Mbona utakuniua mimi?
Eh?
Sitaki kufa, namwacha mimi na niliambiwa na Mungu nimwache, lakini mimi sisikii.
Sasa unasema hutaki kukufa.
Sitaki kufa, namwacha mimi.
Unamwacha, hutaki kukufa.
Namwacha, sitaki kufa.
Biblia yasema usiache mchawi aishi, lazima akufe.
Amen.
Sasa tukusaidie vipi?
Usiniue mimi jamani, namwacha mimi huyu, namwacha. Ni wivu inanisumbua.
Ni wivu inakusumbua.
Ni wivu inanisumbua huyu.
Uko na uhusiano gani na yeye?
Mimi.
Eh.
Ai, sasa nikisema jamani, watanimaliza mimi jamani.
Eh. Eh.
Nisamee.
Eh.
Nisamee mimi.
Sasa wacha nikuue tu.
Ai jamani.
Pa! Mchawi wako amekufa pa.
Amen.
Sema more fire.
More fire.
More fire.
Aha.
Nafa mimi. Wataka kunizika mimi, nakufa jamani.
Eh?
Nakufa.
Ah!
Hakika luwere kwa adui, luwere bane. Luwere, luwere. Hallelujah. Hakika bye bye kwa adui, bye bye, hallelujah. Bye bye, bye bye. Hallelujah. Hakika wanabeba mateso yao wanaenda kuzimu. Wanaenda, wanaenda. Hallelujah. Hakika wanawacha ng'ambo yako wanaenda kuzimu. Lazima uende ng'ambo. Wanakuachilia. Hakika shangilia, Mungu wetu anajibu, haleluya. Shangilia, shangilia. Haleluya.
Aya. Ushakufa.
Shakufa mimi jamani.
Wewe utazikwa lini?
Nimemwacha. Oi, wanapanga Jumamosi wanizike.
Yeah. Amen.
Shangwe na nderemo.
Amen.
Ati lini?
Jumamosi.
Hii Jumamosi ijayo.
Jumamosi ingine, not this one wewe. Mbona wanauliza maswali bana? Hiyo ingine.
Shangwe na nderemo.
Nderemo.
Huyo adui anayekusumbua.
Yes.
That enemy causing your trouble, causing your suffering.
Yes. Yes.
By this time next week,
Yes.
Yes.
they will be buried in Jesus' name. Can I hear you celebrating Jesus?
Amen.
Somebody say more fire.
More fire.
Shout Jesus.
Jesus.
Ah, sasa enda kuzimu mama, time yake imeisha.
Jamani, Manyuru umeniua mimi.
Eh.
Ni wivu ilikuwa inanisumbua. Huyu msichana ni mzuri.
Biblia yasema mchawi asiishi.
Jamani Manyuru.
Aenda kuzimu sasa.
Oi.
Beba mzigo.
Oi, jamani. Oi.
Wachawi wa Mombasa leo kufa nyinyi wote.
Nimemtesa huyu.
Umemtesa.
Nimemtesa sana huyu.
Eh.
Nimwachilie.
Eh.
Niachilie familia yake wote waende mbali.
Eh.
Jamani, wivu ni mbaya, nawaambia nyinyi. Wivu ni mbaya nyinyi.
Shangwe na nderemo.
Amen.
Wewe ni fire wa Yesu Kristo.
Amen.
Sema more fire.
More fire.
Wivu jamani, ndo ananipeleka mimi kuzikwa mimi. Mwache wivu, mpendane.
Wachana na wivu. Utazikwa bure.
Amen.
Oh, wajua nini Manyuru? Kuna kitu nimesahau kuambia. Huyu msichana alikuwa ameenda Qatar. Wajua nini?
Enda kusema.
Ai, acha niongee jamani.
Umeisha, tabia yake imeisha.
Sawa, acha niende mimi.
Aingia.
Kwaherini.
Enda one. Enda two. Na usirudi kusema chikolo in Jesus name. You're free.
Amen.
Amen.
Sasa, simama, simama. Simama vizuri. Simama. Sasa shika tumbo, shika tumbo. Kuna nguvu za Mungu zinaingia kwa tumbo yako. Shika tu tumbo. Roho Mtakatifu anafungua tumbo. Unaona vile Roho wa Mungu. So nasemanga where two or three come together in his name, he's there.
Yes.
Roho wa Mungu mwenyewe anafungua.
Amen.
Apostle hagusi yeye.
Yes.
Yesu mwenyewe ako hapa na malaika wake.
Yes.
Wanafanya operesheni.
Yes.
Badala wewe ufanyie operation hospitali ndio upate watoto.
Yes.
God is doing for your operation now.
Amen.
You are there, you have something in your stomach.
Yes.
I operate you now.
Amen.
In the name of Jesus. Receive the touch of God.
I receive.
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 Now I free my sister forever. In Jesus' name you are free.
Amen.
Asimama. Wacha simame tu, wacha mwenyewe asimame. Simama sasa. Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
JTM.
More fire.
Aya, simama. Sasa shika tumbo. Shika tumbo. Eh?
I'm free.
Eh?
I feel like released.
You feel?
I'm released. I'm released.
You are released.
Yes.
How was it before?
Oh, ilikuwa like imefura.
Ilikuwa kimefura.
I thought I was pregnant, but na feel yani I'm pregnant, lakini ai Mungu.
Ulikuwa unafikiria wewe ni pregnant? So unaona sasa. Unaona hiyo?
Yes.
That's why prophecy is very By a prophet Israel was Delivered.
important. delivered.
By a prophet Israel was Cared for.
cared for.
Nini nina hii nguo, that's why nikavaa hii nguo leo.
Oh, uliniota?
Eh? Profesia.
Nikuprofesia wewe.
Na hii nguo nikasema leo lazima nivae.
Ukamove. Shanga na ndendende.
Amen.
Unaona hiyo? That's why I normally tell people, don't say because I'm not a prophesy to you that there's a problem. No, God must first prophesy to you. I am only confirming what God has already
done.
Done.
Done to you.
Amen.
So unaona?
Yes.
Akaamua tu avae leo hivi.
Amen.
Na vile alivaa hivi.
Yes.
Na ndivyo Mungu ame. You can imagine I'll finish prophecy.
Yes.
Okay? There is something telling me, let them sit down. Okay?
Yes.
Give them aurora. But when I'm moving, God is saying, go to that lady. Go to that lady.
Yes.
When I went to her, God is telling me she's in trouble. It's a problem in the stomach. Are you getting it?
Yes.
That's how the Spirit works.
Amen.
God speaks to you in a dream. Sasa Mungu amekutembelea leo.
Ai, nimeshukuru.
Sasa haikuwa mimi, ilikuwa ni malaika. Yesu alikutembelea kwa sura yangu.
Yes.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
JTM.
More fire.
Sasa nikuulize, ulikuwa unajua utazaa mtoto John?
Unajua tulikuwa tumepanga babake huyo fiancé wangu anaitwa John.
Huyo babake fiancé
Anaitwa John. So tulikuwa tunasema tuzaa mwanaume anaitwa John.
Okay?
Yes.
Anaitwa John.
Yes.
Okay.
Yes.
Na mimi nilijuaje? Ulikuwa umeniongelesha?
No.
Ama ulitumia SMS?
No, hapana.
Ama ulitumia Facebook?
Ah.
He is a prophet.
That's what we call prophecy.
Hey, hey.
When I say God has said,
Amen.
Yes.
it hits even what you don't know.
God will speak to you.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Sasa, John, Yohana, huyu atakuwa mhubiri mkubwa. Okay?
Amen.
Fungua mdomo. Pokea John wako. Pokea John. Pokea John.
I receive.
Pokea John.
I receive.
Pokea John.
I receive.
Pokea John wako, John wako.
I receive.
Hey. Ehe. Ehe.
Ehe.
Ehe.
Ehe.
Yes.
Ananyonyesha.
Ananyonyesha mtoto.
Ehe. Ehe.
Wow.
Ehe.
Hey.
Ehe.
Wow.
Ehe.
Amen.
Abariki, abariki Mungu wetu, abariki, abariki milele, abariki Baba. Abariki ni Yesu. Afungua ni Baba. Anafungua tumbo na kupata Joni wako. Afungua ni Baba. Yesu anakufungua. Akomboa ni Baba. Ni Mungu wa Manyuru anakomboa. Arejesha Baba. Kila chochote ulipoteza anarejesha. Arejesha Baba. Yote iliyoliwa na nzige. Vigelegele kwa Baba. Shangilia ni Yesu. Shangilia anatenda.
Sasa unajua ulikuwa unafanya hapa?
Mtoto.
Ulikuwa?
Nilikuwa nabeba, naona kama hivi.
Ulikuwa umebeba mtoto? Mtoto anakaaje?
Mtoto mzuri mweupe mweupe hivi mdogo.
Shangwe na nderemo.
Amen.
Hey, hey.
Unaonaje hiyo? God has confirmed.
Yes.
2023 is a year of supernatural restoration.
Amen.
Somebody say more fire.
More fire.
Sasa dada, nikwambie uko na nyota ya clan, okay?
Yes. Yes.
Wewe ni billionaire.
Jesus.
Okay?
Amen.
Uko na nyota ya billionaire.
Amen.
Dedicate billionaire star.
Amen.
You will shine.
Amen.
Amen.
You are going to the US.
Yes.
You are going. Now you are delivered, you are going to the US now.
Amen.
It is you to believe God.
Amen. I believe.
And it's you. You know, once you are prophesied to, if the altars are binding, you break the family, break the clan.
Altars. Altars.
Are you getting it?
Yes.
Break marriage altars. I say.
Yes.
Sasa fungua maono ya kupata mtoto.
Amen.
Maana unajua kufunguliwa ni bure.
Yes.
Deliverance is free.
Yes.
But protection is your responsibility.
Yes.
Fungua maono sasa na utie wakfu.
Amen.
Na chochote uko nacho.
Amen.
Okay?
Yes.
Nuandike kwa hiyo maono Yohana.
Oh, amen.
Hey.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Where there's no vision,
The people perish.
Sasa dedicate nyota yako, vunje madhabahu, nenda mbali.
Yes. Amen. Amen.
Wa upande wako, nikwambia upande wa bwana yako kuna madhabahu, kwenyu kuna madhabahu. Ndio sasa nawashauri, hii ni prophetic.
Yes.
Na kupatia suluhisho ya shida yako.
Yes.
Ndio maana nilikuwa naambia watu, I was telling people today, you can go everywhere to be prayed for. After deliverance, so you go back to the same position. But here I deliver and I give you a solution. And once you follow the prophet, God will care for you forever in Jesus' name.
Amen.
Apokea ororo. In Jesus' name, you receive.
I receive.
Naonaje hiyo ororo? Eh?
Ororo.
Eh? Eh?
Supernatural.
Supernatural restoration.
Yes.
Restoration. Restoration. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Celebrate Jesus.
Amen.
JTM.
More fire.
For this and more powerful prophecies, watch us on Aviation TV, listen to Aviation FM radio, follow us on Instagram, Facebook, and YouTube, which is Peter Manyuru Ministries. Remember to like and subscribe.